Usikia wapi marehemu kazungumzwa vibaya? Ushasikia wapi toka tumepata uhuru, toka dunia imeumbwa, marehemu kazungumzwa vibaya? Hata akiwa na mabaya yote, akifa tutamsifia. Yoyote. Mwambino mwenyewe leo tunamsema akifa tutamsifia. Tunasema Mungu wangu amekufa kijana mtanashati, kwa sababu maiti haisemwi vibaya. Kwa nimwambie Zuchu, nitamsimanga, nitamsema duniani. Lakini duniani mimi simsemi, namkumbusha wajibu wake. Ni mwanamke gani anakubali kuchezewa kwenye maisha haya? Ajistiri familia yake, akubali, amwambie Mwambino amuoe. Kwa hiyo mimi namkumbusha yeye, Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, namkumbusha wajibu. Mtume Muhammad anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Mtume Muhammad amesema ndoa ni sunna yangu, asiyeifanya hatakuwa miongoni nami. Je, Zuchu yuko tayari kutokuwa miongoni mwa Mtume Muhammad? Aseme, na akijibu hapa anajiamini yeye mwanamke. Ajibu, yuko tayari kutokuwa katika mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad amesema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni suna yangu mimi, kila mtu nataka Muislamu mwanamke na mwanaume apitie, asiyeifanya hatakuwa na mimi. Sasa Zuchu ajibu hapa, aseme yuko tayari kutokuwa na mtume. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, la takrabu zina fa innahu, usikurubie zina. Wewe muulize sasa Zuchu, haya maneno ni ya uongo? Vitabu vya dini na sunna za Mtume Muhammad zimesema uongo. Kwa mimi namkumbusha, amconvince Mwambino amuoe. Amconvince Mwambino amuoe. Mimi mkubwa kaka yake. Mimi mkubwa kaka yake, namkumbusha. Akishindwa, akiona hataki kuoa, aondoke WCB, aache. Yule ni mkubwa kuliko WCB.
Unasema?
Zuchu ni mkubwa kuliko WCB.
Ah, Mwijaku.
Nakwambia kweli. Zuchu ndio kwa sasa hivi Zuchu ndo anaibeba WCB, ukubali ukatae.
Kwa fact zipi labda?
Kwa kuimba, yeye ndo ana hit song nyingi sana sasa hivi. Sasa utamchukua Zuchu umfanisha na ule nani ukatoa nyimbo ya kale kwa anaitwa nani? La, utamfanisha Lava Lava, Lava Lava, utafikiri kila siku akija utafikiri ndo underground anaanza kutoka leo. Yaani Lava Lava kila akishika mic akiingia studio ndo kwanza anaanza. Yaani mimi ukiniweka batu na Lava Lava mimi namfunika Lava Lava. Niamue serious ninge kwenye muziki. Sasa nani ataweza yaani WCB sasa hivi anaibeba ni Zuchu. Sema sasa ukiwa katika hali ile huwezi kukumbushwa wajibu wako. Pale inabidi ujishtuke, utoke, uwe mkubwa. Na ule Zuchu akitoka afungue lebo yake, Zuchu Empire, Zuchu Gang. Na
Mavoko alimwambia hivi hivi.
Mavoko sasa ametoka kiule, Mavoko jioni yule unatokaje? Mavoko ilikuwa jioni. Zuchu ni bado ni mtoto wa 2000 ule. Nicheze tena ana mwana mambo ya 2000. Mavoko ni mzee. Wewe unataka kugani? Hatutaki kugani, tupe nyimbo tucheze tukatike viuno. Ndio tunachotaka. Maisha magumu nataka kutuimbia. Nani anataka hivyo? Sasa hivi tupe tu kidole, tunatupa mikono, tunafanya mazoezi. Kidole kia antena. Yule mimi Zuchu nakushauri toka WCB. Kama hataki kukuoa, mpe mpaka mwezi mwakani Januari. Hajakuoa, toka. Anzisha lebo yako, tupo nyuma yako. Mimi nitaweka ta Reani nyumba yangu ile iwe Zuchu Empire. Ile nyumba naitoa. Zuchu Empire na tunaweka studio, mnataka kila kitu. Inakuwa ofisi ya Zuchu Empire. Toka kwa Mwambino, uone utakavyokuwa. Niko tayari kutoa gorofa langu kwa sababu Zuchu akitoka WCB ile ndio inakuwa ofisi ya Zuchu Empire, Zuchu Gang. Unasajili wasanii wanne tu. Tunawasajili pale. Alafu tunaanzisha mawe juu ya mawe. Sasa watataka wapige, hawataki wapige. Maana Zuchu ndio anaibeba sasa hivi. Toka Zuchu, niko tayari kukupa gorofa langu lile. Tufanye Zuchu, achana kwa najua atakusema ofisi tuone atapata wapi. Mimi nakupa gorofa la bilioni 1.3. Tunaweka studio, tunaweka sehemu za photoshoot za nini, kila kitu. Alafu juu kuna rooftop, msanii akija kabla ya kurekodi anakaa juu kule. Nyinyi mnakuwa mnakuja pale Kisota. Tunaomba kurekodi na Zuchu, mnaambia ingieni juu. Zuchu kipindi ushakuwa bosi CEO, unatulipa mshahara sisi vyawa. Toka hapo dadangu, wewe ushatoboa maisha.
Sawa bwana Mwijaku, trending story bwana ni mambo ya Gine, na wewe tumeona umeandika kwenye Instagram kwamba kuna video jana uliposti ukiwa na dada mmoja ukasema siku sio nyingi bwana.
Ukiona mwanamke wako anafanya kazi, ukiona mwanamke wako anafanya kazi, mwachishe kazi haraka. Au kama hujamwachisha kazi, huo unamtembelea ofisini kwake mara kwa mara bila kumpa taarifa. Kwa mambo yaliyotokea Jine, umemwona mwamba ule? Umemwona mwamba ule? Watu 400 hadi sasa hivi Watanzania wako video 128 hawajazimaliza. Watanzania wapo kwenye video ya 128. Imagine toka juzi leo video ya 128. Wengi wapo kwenye video za wake wa mawaziri pale katikati. Hawajaingia kwa dada yake rais, hawajaingia kwa naibu waziri, hawajaingia kwa mkubwa wa TAKUKURU, hawajaingia, wapo kwa manaibu waziri. 128 ziko 400. Hasa hivi vijana hawatumwi sokoni, hawaposti trending, hawaposti nini challenge, wamekaa wanaangalia video.
Wapo 128 mpaka sasa watakuwa 129. Hiyo ni wito jamani, vijana mnapokuwa site simu wekeni pembeni. Yule mwamba lakini sio kawaida, sio hali ya kawaida, hata kwa dawa yule. Nataka nifanye ziara maksudi ya kwenda Jine.
Umefikiria mengi sana Mwijaku kuhusu mke wako labda na mambo ya kazi.
Kabisa, nimwambia mke wangu mpaka mwakani afungue kampuni yake. Na kwenye kampuni yake anaajiri wanawake tupu. Yaani ni wanawake tupu, sitaki mwanaume hata mmoja. Hata Matias nakwenda kumfukuza kazi. Siamini mtu sasa hivi. Kama huyu bwana na roho yake ana watoto 6 na mke lakini amechafua. Matias simuamini, nakwenda kumfukuza kazi. Nyumbani kwangu wasaidizi wote watakuwa wanawake. Imagine ofisini. Ofisini kwenye meza ambayo kainunua. Yule mwamba atakuwa sio binadamu wa kawaida yule. Yule sio binadamu wa kawaida. Kuna kitu anafanya. Lakini kuna cha kujifunza hapa sisi. Kuna cha kujifunza. Usimwamini mwanamke kwenye maisha yako yote. Yaani wanawake ni viumbe ambao hawapasi kuaminika kwenye maisha. Mwanamke ukiwa naye akikwambia nakupenda, shukuru Mungu. Ukigeuza kichwa, mwachie Mungu, sema Mungu nilindie huyu mwanamke. Lakini mwanamke usimlie amini. Imagine mwanamke wa waziri, wa manaibu waziri, wa mawaziri wanakosa kitu gani? Kiongozi mkuu wa TAKUKURU wa Jine, mkewe anakosa nini? Unaambiwa kwa mwaka anakaa kwenye nchi yake ya Jine anakaa siku 5. Siku zote anasafiri na mumewe, lakini alipata chance kukutana na yule bwana. Unajiuliza alikutana naye vipi? Kwa mwanamke ni kiumbe ambaye hapasi kuaminika. Yaani ukiwa naye anachokwambia mshukuru, ukiondoka Allahu aalam, Mungu ndo anajua. Lakini na nyinyi wanaume muwe na huruma, muwe na roho ya upendo, muogopeni Mungu. Wanawake, wanaume tunapitia changamoto kubwa sana. Imagine kuna watu wamejiua, watoto watakuja kuona video 400 hizo, wataweka wapi sura zao? Kwa hiyo wanawake muwe na moyo wa huruma. Mimi ningetegemea Tanzania wanawake wapige goti Jumapili hii hapa, waende makanisani wakamlilie Mungu madhabahuni na misikitini, waombe toba kwa Mungu. Wanawake wanatutesa sana.
Okay. Lakini pia kwenye Insta story yako uliposti picha mbili tofauti za mtu mmoja Esha Buheti upande wa kushoto, upande wa kulia akiwa na makeup, nyingine akiwa hana makeup.
Tena ile nimeposti kwa sababu yenu nyinyi hapo. Kwa sababu Shebihueti mimi nishakutana naye live. Ana rangi yake lakini sio rangi nyeupe kama ile mnamueditigi. Aisha Buheti ana rangi yake. Kwa sababu mimi na Esha Buheti rangi zetu sawa. Ila nyinyi kwenye picha mna edit sana mpaka Esha Buheti anaonekana kama Mwarabu. Esha Buheti ni mtu wa kahawia, rangi ya kahawia kama yangu. Lakini imagine picha anazoposti Esha Buheti. Unaweza ukajua Esha Buheti Mwarabu. Mimi mwanzo nilikuwa najua Esha Buheti ni Mwarabu wa toleo la mwisho, Mwarabu wa Kidodi. Lakini baada ya kuona ile picha nimemuona really Esha Buheti. Esha Buheti, zile picha usifanye hivyo tena dadangu bwana, unatuumiza. Mimi mpaka nimuuliza Esha Buheti, kwenu wameisha? Ile picha ya mwanzo akaniambia kwetu wameshaisha, mimi ndio nilikuwa mtoto wa mwisho kuolewa, tushaolewa wote. Lakini ghafla nikaja kuona picha ya upande wa pili, nikasema Esha Buheti sijikuoa kwenu.
Okay. Kaandika wanaume pale tunapitia makubwa sana kwenye
Tuna wewe wanaume tunapitia changamoto sana. Wanaume wengine wanapenda kupitia social media. Ukija kukutana na mtu ule ni mfano hai. Lakini Esha mzuri, ana mng'avu wake, ana ung'avu wake wa kahawia kama mimi. Mwarabu wa toleo la mwisho kama mimi, Mwarabu wa Kidodi.
Okay. Sawa, ulipongezwa mara baada ya Harmonize kufika kwenye msiba wa marehemu Grace Mapunda. Ulisema saa 2, kabla saa 2 Harmonize, Alikiba, Diamond wafike.
Kabla ya saa 2 kamili kesho asubuhi wafike.
Harmonize akafika saa 2 na madakika yake.
Kaitikia wito.
Yes.
Kaitikia wito. Harmonize ni kijana mnyenyekevu, kaitikia wito. Hawa wawili ambao hawajaitikia wito, Alikiba ameshamtuma meneja yake Mr. Aidan. Kweli alikuwa na udhuru, alikuwa nje ya Dar es Salaam na nimeona hadi picha kanionyesha, japo yeye hapendi kuposti, alikuwa mkoani na kweli amechelewa, lakini nimemwamuru Rais Alikiba kesho aende kwenye familia ya dada yetu, aende kuiona na kuijulia hali. Lakini Mwambino nampigia simu azishiki. Nampa mwisho tarehe 1. Nampa mwisho tarehe 11 ya mwezi huyu. Tarehe 11 mwezi huyu. Asipo kwenda kwa dada yetu kwenye nyumba ya marehemu, kwa ndugu wa marehemu, tutamtenga kwenye shughuli zake, hatutaenda.
Unasema?
Watanzania wote wako nyuma yangu, wako tayari kumtenga kwenye shughuli zake. Sasa tusiende. Kama asipotokea aende pale akawafariji, au basi ambapeleke bahasha, kuna watoto wanatakiwa kusoma pale. Asipoenda mpaka tarehe 11 tutamtenga. Mimi na Watanzania wote, akisema show hatuji. Na Watanzania wanajua wanavyonisikiliza. Unajua Watanzania wanavyonipenda, wanavyonisikiliza. Nikwambia msiende pale, hawaendi. Sasa asitake nifikie huko mimi. Kauli yangu mimi nakuwa ni mamlaka. Asitake nifikie hapo. Nampenda, ni kijana mnyenyekevu, amenyooka. Kwa aende kwa familia ile, amtume Don Fumbo apeleke bahasha. Tumemzoea ni mtu wa bahasha. Apeleke pale bahasha ivimbe. Kama Ali, nimwambia Ali jitahidi ukirudi bahasha iende pale. Akanambia bahasha itaenda bahasha mbili. Kuna wanafamilia na nyingine wa Bongo Movie ambao tutamkabidhi Steve Nyerere.
Nilifikisha. Nilifikisha. Watu wanasema Chief Goodlive hana hela, mzigo anao jamani. Mtu anakupa milioni 2. Najiulize mimi nilivuta bei gani? Unajua kuna hizi kauli kusema hana hela, ndo anaenda vile. Hana hela, watu tunaokota. Wewe endelea kuamini Chief Goodlive hana hela. Mimi naokota pale. Na sasa hivi nataka nimpigie hapa, sijui yuko wapi.
Okay, Chief Goodlive anapigiwa hapa sasa hivi. Tuamini kama ana hela, tusikilize nini atakizungumza.
Naenda kuokota.
Kama nakumbuka vizuri, yes, Chief Godlove alitoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya msiba.
Hana shida.
Anapigiwa simu hapa sasa hivi.
Anaitwa Chief Godlove, tajiri kijana.
Chief Godlove, kijana mdogo mwenye pesa nyingi.
iPhone 16 hiyo usijisaulishe.
Chief Godlove. Hii ni 16.
Maka watu mnaweza mkajitoa ufahamu na wajua vijana.
Okay, Chief Godlove anapigiwa hapa sasa hivi tuweze kumsikia nini atazungumza.
Pigia Chief Godlove. Watu wanashangaa sasa hizi kalala, mbona matajiri wengine au yuko anafanywa massage. Bosi Chief Godlove.
Mwemba,
Hapa uko live, upo live kwenye media, nimesimama na media mbele nyingi. Nimesema nakupigia simu, nina shida ya shilingi milioni 2.
niambie.
Kuna watu hawaamini wewe una hela, mimi nawaacha, mimi mwenzao naokota. Nipe maelekezo nije wapi kufuata shilingi milioni 2, Chief Goodlive.
Wewe si tulishaongea tukakubaliana jana tunaonana, baadaye nikawa niko ofisini mzee, ukasema unataka uokote usafiri, au sio wewe?
Ndio nipe maelekezo nije wapi saizi.
Ya, sasa hivi niko posta hapo ofisini, nikitoka nitakupigia.
Sawa, milioni 2 tustaki nyingi.
Ah, sasa wewe Mwijaku unatakaje milioni 2 nyingine wakati ile ya nimekupa upeleke msibani mpaka saa hizi sijaona chochote?
Ndio. Nishapeleka ile, nimeikabidhi milioni 2 ile, nimeikabidhi pale kwa ndugu wa marehemu.
Mbona sijaona? Mbona sijaona mimi?
Basi watakuwa wamefanya dhihaki, lakini waandishi wa habari wote wameona nimeikabidhi, na waandishi wa habari si wana roho mbaya, wameshindwa kuposti video na weka hela kwa sababu wanataka kunitengenezea mazingira mabovu, mimi wewe nisiokote kwako. Na najua waandishi wa habari wana roho mbaya. Niko nao hapa, acheni roho mbaya.
Kwa hiyo una uhakika msibani ulipeleka hela?
Waandishi wa habari semeni hela nimekabidhi, sijakabidhi, asikie tajiri.
Kweli alikabidhi, kweli alikabidhi.
Nilikabidhi milioni 2. Na
Haya, basi poa. Baada ya lisaa nitakuwa niko nani, nitakwambia niko wapi.
Mungu
Nadhani nitakuwa haya baada ya lisaa.
hayati, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husu na uchawi. Mungu akutuze maadui yakae mbali. Watu waendelee kuamini wewe hauna hela, ili wasio wengi wanaomba hela kama mimi. Niokote peke yangu.
Mi mwenyewe nimeanza kuipenda hiyo ya wao kuto kuamini kama na hela au sina, kwa sababu wanaongezeka watu wa kuomba kuliko kutafuta.
Sina na mimi sitaki na, kabisa. Na mimi naomba waendelee kuamini wewe huna hela, ili niendelee kuokota milioni mbili, milioni mbili kila wiki, nijenge gorofa lingine, alafu niwaite, niwaalike waje nikizindua, nikiwa namtaja Chief Goodlive wao waseme hana hela, naokota tena hela.
Ya, hiyo nzuri hiyo, waache waendelee hivyo hivyo, hiyo nzuri.
Nashukuru sana tajiri yangu.
Alafu sasa waambie sisi kwa ajili ya kuonyesha wao kama tunazo, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba ametuambia tuwalee watoto yatima na wajane, basi hatupo kwa ajili ya kuwaonyesha wao kama tunazo au hatuna,
Ndio kabisa. Watu wa hovyo kabisa, achana nao tajiri. Mimi nakuamini tayari.
kwa sababu hawatusaidii chochote. Wao wakijua sisi tunazo au hatuna, zinatusaidia nini sasa?
Kabisa. Mimi niko na wewe tajiri yangu.
Haina shida.
Mungu akupe maisha marefu. Tulia, pumzika hapo. Najua kwa ofisini unafanya kazi nyingi saizi.
Amina.
Haya. Tajiri huyo. Haya, wewe unayekuja kuchamba kwenye wewe unayekuja kuchamba kwenye ukurasa yangu kwa siku unaingiza bei gani?
Kwenye milioni 2 kwa shilingi ngapi?
Mimi simu moja nimeingiza milioni 2. Sasa kuanzia asubuhi nimeingiza shilingi ngapi? Ndio maana mimi naiomba serikali, machawa tulipe kodi sasa hivi. Tunaingiza hela nyingi, machawa tulipe kodi serikali, mama. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tutengenezee utaratibu tulipe kodi. Tunapata hela nyingi sana sisi. Msiharibie watu biashara zao, hasa wewe una mdomo.
Okay. Basi sawa Mwijaku, umependeza sana by the way.
Kawaida yangu mimi sasa nishavuka huko. Ama jipate sasa hivi. Kupendeza ni sehemu yangu ya maisha. Nina mke mzuri, kwa nini nisipendeze?
Ni vitu gani kwenye maisha leo kuvipitia ambavyo sasa hivi kama ambavyo unasema umevivuka, unamshukuru Mungu, unasema da, mimi kuna kipindi nilipitia stage fulani hivi vitu fulani.
Vipo vitu vitatu kwenye maisha yangu sitavisahau. Cha kwanza, nilipokuwa natuhumiwa kuhusu changamoto ya mimi na Menina, ilinirudisha nyuma kimaisha. Ya pili, wakati bado sijapata ajira za kudumu. Alafu la tatu, nilikuwa zamani nasumbuliwa sana na mtu labda akija kwenye comment, kwenye ukurasa wangu akicomment. Kwa hiyo zamani yani nilikuwa nawaza kwa nini amekuja ambia hivi au mimi sio binadamu wa kawaida. Lakini baada ya kujipata mimi hata uje kwenye ukurasa wangu utukane utakavyotukana na kuona wewe una maisha magumu. Kwa sababu nikikufungua unapolala wewe ni kama ni unapolala ni store yangu ya mbwa. Yaani nikikufungua tu mtu nikimwangalia anapolala ni sasa na chumba anacholala mbwa wangu. Kwa hiyo sasa hivi sisumbuki, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mungu nimejipata. Maisha yangu yanaenda, riziki zinapata, matajiri wananipenda, wasanii wananipenda wote. Kwa nini nisishukuru shehe wangu?
Sawa. Naomba nikurudishe hapo hapo kwa jinsi ambavyo hivyo vitu vilikuumiza roho. Tukirudi kwenye mitandao, ni mtu ambaye nakumbuka hata kipindi ambacho mambo yanaendelea Menina na mengineyo, ni mtu ambaye kuna posti zako kama kawaida, unaonyesha una furaha.
Deep inside ulikuwa vinakuumiza, right?
Moja kati ya kitu usimpe nafasi ya adui wako kukujua changamoto unayopitia kwenye maisha yako. Hiyo ni silaha kubwa sana. Kama utakuwa unamfuatilia Pastor Tony, sasa hivi amekuwa akiwafundisha sana kondoo wake kwenye madhabahu. Usimpe furaha adui yako akajua weakness yako. Kwa hiyo kwa sababu adui yako anakufuatilia kupitia mtandao wa kijamii, anakufuatilia kupitia status, jitahidi adui yako asijue umeamkaje leo. Uko sad, uko na furaha, uko na maumivu, uko na chuki. Jitahidi sana muepushe, mchanganye adui yako. Mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuwachanganya maadui zangu ni mimi hapa. Mimi adui yangu hawezi kujua nina hela, adui yangu hawezi kujua leo sina hela. Nawachanganya. Asubuhi leo nimeposti niko Dodoma. Kwa kama nilirusha kombola limeenda Dodoma. Kumbe nimeingia Dar alfajiri na treni ya asubuhi. Kwa hiyo nawachanganya maadui zangu mimi. Shilole asubuhi ananipigia Mwijaku, basi njoo unywe chai. Nilionaye jana usiku Dodoma. Ananiambia njoo unywe chai, nikamwambia unapoongea na mimi sasa hivi natoka kwenye jumba la bilioni 1.3 naelekea Mikocheni ofisini. Akashangaa Shilole akasema Mwijaku unafanya kazi sana. Nikamwambia yes. Hapo nishawachanganya adui. Kwa sababu adui watajua wamerusha kombora Dodoma, kumbe linawakuta wazazi wao. Pu chini. Mimi niko Mikocheni sasa hizi. Na sasa hizi adui yangu anajua niko wapi? Crown Media. Kumbe sasa hivi niko viwanja vya farasi. Kwa hiyo si sifa moja ya kuweza kumchanganya adui yako, asijue movement zako. Yaani asijue je una furaha au una furaha. Na ndicho kitu nilichofanikiwa kwenye maisha, kuwachanganya maadui zangu. Watu wengi wanafeli kwenye maisha kwa sababu wanawapa maadui zao sababu za kuwadhuru. Mimi sikupi adui yangu sababu ya kukudhuru. Nitakupunguza na nitakuchanganya, huwezi kujua niko wapi. Juzi niliaga nikisema naenda China, lakini siku mbili sijaenda China, niko hapa Dar. Alafu siku ya tatu ndo nimeenda China. Umeona ninavyochanganya maadui zangu? Kwa hiyo nimeumbwa na Mungu, alhamdulillah, amenipa njia ya kuwachanganya maadui. Vijana wengi tunafeli kwa sababu moja tu, unampa sababu ya adui yako, unampa sababu mtu mwenye wivu, unampa sababu mtu asiyekupenda kuweza kukudhuru wewe mapema. Kwa sababu anajua miundombinu yako, anajua ruti zako kwa siku. Kwa hiyo anaweza kukamata na kukudhuru mapema. Kwangu mimi huwezi kujua.
Sawa. Una trend sana kwenye mitandao na of course kila siku ni mtu ambaye unaongea vitu vingi sana. Ilishafika stage kwa sababu naona pia kwenye mitandao huwa unaongelea watu wengi sana, though tuliona kuna siku mambo alifika mbali, tulimsikia brother ataka kufungua kesi na vitu kama hivyo, milioni 500 sijui na nini. Kuzungumza kwako ilishafika sehemu ka regret kumzungumzia mtu fulani au uliteleza ukasema man, hapa nimeteleza?
No, mimi mfano, mimi nikikuzungumzia wewe. Kwanza mimi sinaga chuki na mtu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue. Yaani mimi sijawahi kumchukia mtu katika maisha yangu. Yaani mimi ukifanya kitu kizuri, I'll be proud. Yaani I'll be proud of you. Lakini ukifanya kitu kibaya nitakwambia. Then maisha yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo mimi kuzungumza ni sehemu yangu ya maisha. Kuna siku niko Marekani, Vunja Bei akaandika waraka mrefu. Unapata? Kwa hiyo nikasema tu huyu anaogopa kushindanishwa na vijana wenzie. Ndio maana aliandika waraka mrefu. Lakini ukimweka Mwambino na Vunja Bei, nani ana mzigo? Vunja Bei kapeleka wasanii, kawalipa msanii wa chini comedian kalipwa milioni 5 kwenye uzinduzi wa duka Morogoro. Milioni 5. Vunja Bei ndio star wa kwanza, tajiri wa kwanza, anawabeba wasanii na watu maarufu kuwapeleka mkoani, kima cha chini milioni 5. Wote wamelala nani, wamelala Morena Hotel. Chumba cha Morena Hotel shilingi ngapi? Comedian kabeba wangapi? Wasanii wangapi? Sasa nitafutie, je, Mwambino anaweza akabeba watu? Mwambino anabeba watu kwa mkopo. Mwambino anapeleka watu mkoani, anawasafisha, akabeba na kupata tiketi ya ndege. Tiketi ya ndege ni 300,000, 800,000. Tiketi go and return milioni. Yaani mtu ananiambia nitakatia tiketi go and return nitakupost kwenye page yangu. That's not business. Huwezi kusimama ukasema mimi ni tajiri. Mimi naendelea kusema Vunja Bei akubali, akatae, anifungulie kesi, asinifungulie kesi, aende mahakamani, lakini Vunja Bei anamfukuza, amemwacha mbali Mwambino kipesa, amemwacha mbali Mwambino kiakili, amemwacha mbali Mwambino kiinvestment. Huyu Vunja Bei tunamzungumzia, kamwacha mbali Mwambino kipesa, kamwacha mbali Mwambino kiakili. Angalia hata post anazoposti Vunja Bei na post anazoposti Mwambino ni vitu vili tofauti. Sema tu ubaya wa Vunja Bei naye ujuaji ni mwingi. Yaani anaogopa kushindanishwa na mfupa. Oh bwana Mwijaku, mimi sitaki, nitakufunga. Sawa nifunge, ukishanifunga anayekuja jela ni wewe. Nani atakuja? Niliumwa mimi, nilipata ajali hapa. Alisumbuka yeye Vunja Bei na jamaa yangu mmoja anaitwa Francis Mgaya, wawili walisumbuka. Sasa mimi nikamwambia Vunja Bei, ukinienda kunifungulia kesi utakayesumbuka ni wewe, kuja mahakamani, kuja polisi kuniletea vyakula, kwa sababu familia yangu itabidi uhudumie. Sasa utajisumbua, ni bora uniache duniani niwaambie watu kweli, kwa sababu kuna kijana anainuka anasema nataka niwe na ndoto kama ya Mwambino. Mwambino na nini? Lakini sema nataka kuwa na ndoto kama Vunja Bei. Kweli tunaona investment yake, mtoto amemaliza UD, aliajiriwa serikalini, akaacha kazi, akaenda China kuwa nani mbeba mizigo, kabeba mizigo China, akajipata, akaja akafungua biashara huko. Kawa tajiri. Nani asemjua Vunja Bei katika uwekezaji? Haya, niambie wewe, ukiombea Mwambino utamsikia katika kitu gani?
Mwambino hawezi kwenda bila Estukizi. Mwambino hawezi kwenda bila biti la Estukizi. Haya, afanye kitu chake mwenyewe bila Estukizi, ataenda. Mburahati afiki hapa. Kwa hiyo kuna watu tunatakiwa tuwabadilishe mindset. Huwezi kumfananisha tajiri Fred Vunjabei na hizi takataka nyingine. Najua hataki na hapa tareact atakuja na waraka mrefu, Mwijaku sijui na nini nini. Mimi nishamzoea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi ukweli nitasema na sitaacha.
Nimeona pia siku ya jana kwenye Instagram Diva the Boss amechora jina la Fred Vunjabei kwenye kifua chake. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo anataka mahusiano, yani anaonyesha kiasi gani anapenda Fred Vunjabei, lakini pia tunaona Fred Vunjabei kama harespondi chochote, kama hajibu, yani kama hamtaki fulani hivi.
Mimi ni mshauri Diva. Namna ya kumteka Vunjabei ni moja tu. Aende akafanye surgery. Atakuja kunishukuru.
Sajari ya nini?
Batholith. Aende akafanye, yani Diva kuchora tattoo, kufanya chochote, vyote unaweza ukafanya, Vunjabei anakutazama tu, lakini fanya surgery. Fanya surgery moja, lips unazo nzuri, sura nzuri, macho nayo, tako una. Nenda kafanye surgery ya tako, alafu rudi repost hivi. Say hala. Ufanye tu hala, uone.
Akaweke mfumo kama
Comment zitashuka kama 2000 hapo tajiri utasikia you look so beautiful. Come to my office, I want to fight to make some investment. Njia moja tu, hajajua tu, anaruka kona nyingi. Vunjabei unaweza kumchora hata kwenye paja, lakini kama hujajitengeneza mwili mzuri. Kwa sababu sura anao, unajua Vunjabei anapenda sura nzuri. Vunjabei anapenda tone, lafudhi. Diva ana lafudhi tamu, ana lafudhi nzuri, zote anazo. Cha mwisho Vunjabei anapenda umbo. Mwanamke mwenye umbo. Tafuta wanawake wote waliobahatika kuwa nao kimahusiano, wote wana maumbo mazuri. Kwa hiyo sasa nimwambie Diva the Boss, huu ni wakati wako, nenda Mloganzila. Tengeneza kibatholith pale. Alafu posti kama hajaja DM tajiri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.